Mauaji ya jamaa wa familia moja katika eneo la Karura kaunti ya Kiambu bado ni kitendawili, huku maswali mengi yakisalia kuhusiana na taarifa ya mshukiwa mkuu Lawrence Warunge. Majirani na hata waliofahamu familia hiyo wamesalia kumzungumzia wanavyomjua Lawrence, kijana wa miaka 22 aliyekiri kuwaua wazazi wake na nduguze wawili. Gatete Njoroge ana taarifa kamili.
Hali ya kibaridi na utulivu ndiyo inayotukaribisha katika eneo la Kangongo, Karura, kaunti ya Kiambu. Safari yetu hii leo ikiwa ni kutathmini maisha ya mshukiwa mkuu wa mauaji ya watu watano, Lawrence Warunge aliyelelewa eneo hili. Gumzo miongoni mwa wenyeji hapa ni kuhusiana tu na matukio hayo ambayo bado ni kitendawili kikubwa kwao. Mzee Wilfred Maina Ng'ang'a ambaye ni jamaa wa familia ya Warunge anasema kwamba wana maswali chungu nzima kuhusu namna inavyoripotiwa na polisi kuwa mauaji hayo yalitekelezwa na kijana huyo pekee.
Ati gũtirĩ mũndũ aiguire
Eti hakuna mtu alisikia na anasema alikuwa peke yake. Ati aliua akiwa peke yake. Hapa tuna tashwishi. Mtu mmoja kuwa watu watano, hapo tuna tashwishi. Na tunashindwa ni nini ilikuwa ikiendelea.
Warunge ambaye wenyeji wanasema alikuwa mtu mkimya kila mara, alipenda kuzuru eneo moja tu katika kijiji hiki kando na kushinda nyumbani. Duka hili la Wadong'o linalomilikiwa na Jane Wambui ndilo Warunge alifika mara kwa mara kununua vitafunio na hata kula. Mara ya mwisho alizuru duka lake na mafundi akiwemo James Kinyanjui aliyeuawa.
Walikuwa wanakuja na wapakulie chakula kama kawaida venye umeona nimekipakua. Warunge alikuwa anakula kama mara mbili au mara tatu kwa siku, itategemea venye atajisikia. Anakuja anakula, anarudi tena, akisikia anakuja anachukua maziwa pia anarudi.
Wambui akisema kuwa wakati mwingine angeagiza mboga na kuenda kupika na mafundi, hali inayoashiria hakuwa akishiriki mlo nyumbani.
Kama ni sukuma anasema mama Ndung'u, mimi nataka sukuma. Anaenda na mutuma nyumbani juu hapa sina. Anaenda anachuniwa, wanaenda kupika hata huko na mafundi. Aliulizwa na mama mwingine, kwa nini unakula kwa njia? Huyo Warunge akasema ninafanya kazi. Hivi ndio alirudishia huyo mama. Sasa hatukuchukulia kwa uzito.
Kinyanjui alikuwa amenunua githeri kutoka kwa duka hili kabla ya kukumbana na mauti yake.
Mambo kama hiyo ikifanyika unasikia nini? King'ero wanapiga au nduru. Lakini mimi sikusikia. Unajua huku sana sana watu wanapenda kupiga hiyo. Lakini hiyo king'ero, hiyo haramu hiyo. Lakini hiyo mimi sikusikia. Juu hata mimi sinapitanga kwao ndio nenda kwangu. Sikusikia, na tulipita tu hiyo hii njia na watoto wangu tukaenda.
Mwalimu Grace Njeri ndiye aliyemfunza Warunge akiwa shule ya chekechea na pia ni rafiki wa familia hiyo. Njeri anatueleza kuwa anakumbuka mshukiwa kama mtoto mpole ambaye hangempita mwalimu wake barabarani kila mara walipokutana, licha ya kuhitimu na kujiunga na chuo kikuu.
Hakuna wakati hata moja mama yake aliniambia ati Warunge ameanza kubadilika. Hakuna wakati hata moja aliniambia. Na tulikuwa tunaongea na yeye. Juu unajua hata mama yake alikuwa kansula. Kwa hivyo alikuwa anaongelesha watoto wake.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.